Jamani, hivi mnalala mna raha gani? Huku unaambiwa kimeumana sana. Mange na Lulu, yani wangekuwa karibu wangekuwa shazichapa. Lulu kuna posti ambayo kuna comment ambayo aliijibu ilimzungumzia vibaya. Aliposti picha ya birthday ya mwanaye akimuishi birthday. Sasa kuna mtu akacomment akaandika, range za Hamisa zinakutoa roho, imebidi uposti mtoto. Lulu akamjibu, wanapenda kujipa umuhimu hao, wanahisi kila mtu ni fani wa mabati kenge, wengine sehemu za kutugugo ni ardhi huko. Kwa hiyo hapa anamaanisha range, Hamisa ana range, lakini yeye amewekeza kwenye ardhi, yani ana maviwanja na manyumba. Sasa akamaliza kwa kusema kwamba wanaweza kufa, ehe, tumenunua mpaka wanapolala. Hebu nitolee namba lako siku kama ya leo. Sawa. Sasa Mange akaposti picha ya marehemu mheshimiwa hapo na maneno mazito sana aliyoyaandika, sidhani kama mengine naweza nikayasoma, lakini nitakusomea vile ambavyo nitaona kuna heshima kidogo. Mange anasema kwamba huyu naye, yani hiko kijumba tu cha kujengewa na mheshimiwa ndio bado ana flex nacho hadi leo. Yani Lulu angejua kuwa kila anapotaja ardhi wenzie tunachokiona ni kitoto kidogo under age ambacho kinapapasa lile tumbo la mheshimiwa, angekuwa hasemi. Yani akiongelea ardhi mtu anaweza kusema labda ana majumba au ana apartment, kumbe ni kajumba ka mheshimiwa ndio ana flex nacho hadi leo 2023. Siku Hamisa akitupostia mjengo wake na hisi atasema tukamgugo mbinguni tena, sio ardhini. Si mnajua watu wa design hii wanavyojua kusogeza goal post. Ngojeni siku Misa atupostie jumba lake utasikia wanadhani kila mtu anapenda material things, sisi wengine mkatugugo mbinguni. Yaani jibu kwa hasira hadi mtu anaona kabisa kwamba unaumia roho, lakini lazima aumie maana ameolewa na MD, ila alichoambulia ni kuishi kwenye nyumba yake. Jamaa sio boya yule, yani Majizo na Diamond utasema baba mmoja mama mmoja. Mwanamke hata enjoy tu, mwanamke ata enjoy tu akiwa nao, ila cha maana atakachokufanyia hakuna. Yani wale wanaume wawili ni wa kuwaogopa sana kama ukoma. Mwanamke utakula good time we, lakini utazalishwa, utaishi naye kwenye jumba lake, ila siku vikiisha utajikuta kimaisha uko pale pale ulipokuwa siku umekutana naye. So Lulu ana stress akiwaona wenzie walio nje wanasonga mbele baada ya miaka 10 na ushee na Majizo alichoongeza in her life ni kiduka cha nguo na surgery ya $2,000 India. Kwa hiyo kutokana na hayo lazima atoe povu. Alafu akamtaga Hamisa Mobetto na kumwambia be careful mama, kwa wivu huu huyu achelewi kukuumizia mtoto na vile ndo roho ya baba yake, kuwa makini. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto anaishi kwa Lulu, ndio inachomaanisha. Sawa. Sasa Eliza bwana, ujumbe ukamfikia. Baada ya kumfikia huu ujumbe, Eliza kama mnavyomjua, ye kimya uaga hakai. Yaani kimya kwake ni swala ambalo halimpendezi. Kwa hiyo akawa amejibu. Okay, Lulu aliposti kitu hapa afu amefuta. Sawa? Na alichokiposti alikuwa ameposti hati za viwanja vyake na akawa ameandika caption ndefu lakini kafuta, lakini pia ameposti nyingine hii hapa na after time atafuta pia. Kwa hiyo mimi nimeiwahi, iko na 10 minutes tu, lakini hata hivyo nime screenshot kabisa. Alofuta imeniuma. Anyway, hapa ametupostia screenshot za WhatsApp, alafu akaandika caption ndefu kweli kweli. Anasema kwamba mnaoniita kwa Odomange jamani, ameni restrict kwenye komenti zangu, haziwezi kwenda kwake. So hii siku niliamua kumjaribu ili niweze kuona kama ana issue zake personal na mimi ama anahangaikia tumbo tu. Nikamtumia huu ujumbe hapa kwamba mimi nimefunga duka langu, na nikampa story ndefu ya uongo kuhusiana na mimi kufunga. Yani aliposti chapu na hizo video nilienda mwenyewe kurekodi dukani. Chati zetu ndio hizo hapo. Baadaye akatumiwa na mtu mwingine kwamba nafungua sehemu nyingine. Naona story ambayo sio negative kuhusu mimi havutiwi nayo. Ni hivi, najitahidigi sana kumpuuza, lakini kuna muda anavuka mipaka. Sikatai andike umbea wangu, maana mimi ni maarufu, lakini siku akiweza kutenganisha kazi yake na upersonal, hata mbona nitakuwa nampatia exclusive mimi mwenyewe, yani tufanye tu biashara. Mimi dozi yangu ni moja tu, kama chanjo na bega, ila kovu lake ndio utahangaika nalo milele. Siwezi kuruhusu mtu mmoja mzima mmoja mwenye msongo wa mawazo kutaka Kiza uchungu wake kwangu. Hii ni kwa wanaoniambia nimpuuze. Kuna muda nachoka, nataka niongee na mimi nitoe sumu, nitavumilia tu. Akaandika kwamba nafunga dimba kwa leo, tukutane msimu ujao. Sasa chati ambazo Lulu alichati na Mange ndo hizi. Kaanza, yani Lulu ndo anamtumia message Mange, akamwambia mambo vipi, na habari kuhusu Lulu kafunga duka, njoo tuongee nikupe habari na evidence, nilikuwa hapo dukani kwake wakati duka linafungwa. We, Mange hapo akajibu kwa bashasha, ehe, twende kazi, ilikuwaje? Huyu sasa Lulu akamwambia kwamba ameshindwa kulipia kodi, niambie malipo nikupe umbea. Ehe, sasa kwa hiyo Lulu alipiga hela. Anyway, Mange akamjibu sasa inategemea na story na evidence. Story haipostiwi mpaka tukubaliane bei. Tusipokubaliana si post. Sawa eh? So Lulu akamwambia sasa ni hivi, mimi ni jirani yake pale dukani huyu bibie, sawa eh? Mimi ni jirani yake pale dukani huyu bibie, anatakiwa kulipa kodi ya mwaka na kwa mwezi pale kodi ni milioni 1. Sasa akawa hana pesa ya kulipia tena mwaka mzima, alipe nusu. Mwenye frame akagoma, alikuwa anataka alipe nusu tu, mwenye frame akagoma. Sawa, akawa ameshindwa kulipa kodi ya mwaka, na mwenye frame akasema kama ameshindwa kulipa kodi ya mwaka basi achie frame. Ndio siku hiyo akaja na mashoga zake hapo dukani na wenzie wakawa wanamwambia si umuombe mumeo akuongezee hela. Akawa anawaambia maisha ninayoishi mimi na yule baba nayajua mimi na Mungu wangu, hawezi kutoa hiyo pesa. Basi wakambembeleza Muhindi mwenye hiyo frame, we akakataa. Kodi ya miezi 6 akawa hana namna zaidi ya kutoa vitu vyake na kurudisha frame ya watu. Then Lulu akawa ameposti na video hapa, akampostia akampa Mange video hapo duka likiwa linashushwa shushwa. Of course Lulu kweli alikuwa anashusha vitu na akahamisha duka lake, limefunguliwa sehemu nyingine. So anaendelea kwa kusema kwamba Lulu anaendelea kumwandikia Mange sasa. Hapo ndo alipokuwa anahamisha vitu, kavitia kwenye gari karudisha nyumbani, duka limemshinda. Mange akasema uwe noma, kuna video inayomuonesha na yeye Eliza akihamisha vitu. Lulu bwana akamwambia ipo mama. Mange akamwambia tuma dia, upo tuma tumalize biashara. My dear, nimeambiwa Eliza anafungua duka kubwa zaidi Sinza madukani, hivi kuna ukweli? Then Lulu akamjibu nilikuwa nimelala, pole, ngoja nifike ofisini nimchunguze dalali. Sawa eh? Akamwambia amchunguze dalali wake anayemtumiaga yupo hapo hapo Sinza. Then Mange akamwambia video, akamwambia nakutumia. Nilirekodi kwenye simu ya dukani kwangu ila nafika muda sio mrefu. Kwa hiyo machati yakawa mengi kweli. Niko hapa nafuatilia kuhusiana na issue ya fremu mpya, nitakujibu. Hizo video zimekufikia? Nimeshapata pia habari ya fremu mpya. Sasa Mange akamwambiaje? Ehe, fremu mpya imekuwaje dia? Kuna mtu kanitumia kuwa hii ndo duka lake jipya, lipo Sinza madukani. Lulu akamwambia ni kweli, hata mimi nimepata stories za hilo duka na habari iliyopo hajafungua mumewe wala yeye. Sawa, mambo vipi? Ninaombea kuhusu Lulu. Jamani, mambo ni mengi au sio eh? So akamwambia pia anaombea mwingine kuhusu Lulu, umepata kuhusu safari yake? Sema Damange, mimi nakupa umbea lakini hunipi podigorika, ndo napochoka hapo. Mange akamwambia we tena umbea wako ule ningechukua siku zile ningedhalilika mno. Uliniambia Lulu kasema anahama sababu hana hela kulipa kodi na wakati kahamia kwenye duka kubwa. Yaani wewe umbea wako inabidi niufanyie kazi, maana lasti ulijaza uongo mwingi. Kwa hiyo Lulu hapa ndipo alipogundua kwamba okay, kumbe habari nzuri nzuri huyu bibie hazitaki, lakini habari mbaya ndio anazijaza. Sijui mnanielewa. Baada ya hapo Mange akaposti hati ya kiwanja cha Hamisa Mobetto na kumwambia Lulu kwamba usidhani Hamisa amejipata kwenye magari tu. Hamisa ana akili, ameinvest kwanza kwenye viwanja na nini. Alafu pia akamwambia Lulu, au unataka na mimi nikupostie vya kwangu? Kwa sababu Lulu alimchamba Mange akamwambia kwamba unadhani mimi ndio wewe ambaye nagombania nyumba ya urithi, nyumba moja watu 20 wote mnagombania. Akamchamba sana na kumwambia akae kwa kutulia, alafu hiyo posti Lulu akaifuta. Kwa hiyo jamani, mtanange unazidi kuendelea huko na sisi tunaendelea kusubiri, waendelee tu kuchambana, sisi tutareposti hapa.